Fomu hii fomu tunapewa na hawa. Mimi hapa mheshimiwa nimeandika vizuri. Nimeandika yangu inaitwa Tanganyika Wilderness Camp Limited, iko Oljoro Road. TIN namba yangu ni 101 393 305. Nimefunga mstari. Nikawaandikia mimi nimefanya biashara ya 6.4 billion na 0.3% yao ni milioni 19 hii hapa. Nilipomaliza nikawapa hii karatasi, wakanipa control number. Walivyonipa control number mheshimiwa, hii hapa. Hii control number wao sasa kwenye mfumo wao inaitwa The Tanganyika Wilderness Camp. Hii hapa. Ya kwao, sio ya kwangu. Na code yangu, my code to the halmashauri, it's a totally different code of payment of Tanganyika and the Tanganyika. Two different code internally. Na ingine nitakuonyesha tu ya Tanganyika na the Tanganyika. Kwa hiyo mimi ninakosa gani hapa? Najuaje hizi pesa zimeingia halmashauri ama hazijaingia? Ni kwa nini nisizi challenge? Hii ndio issue. Hii document Mheshimiwa Paul, hii document sio ya kwangu. Document mimi niliyojaza ni hii hapa. Hii. Na muhuri wangu nimepiga. Huyu mheshimiwa yeye alipata wapi jina inaitwa The Tanganyika? Mheshimiwa, ukifungua hapa kwenye document ya halmashauri hii hapa, angalia vizuri. Ukiangalia vizuri hii hapa, Pay phone. Hii ni simu sio hata ya kwetu. Haina hata tarakimu za simu, imepungua tarakimu moja. Kwa hiyo imebandikwa simu tu. Ukipiga hii simu haipo Tanzania nzima. Simu yangu hii hapa. Hii simu haipo. Isome tu hizi namba, hesabu hizi namba. Yeah. Asikamiliki. Hii code business ID. Hii business ID ni ya kwao. Wameni-identify mimi kwa business ID ya mtandao wao. Ya Tanganyika Wilderness Camps nikikuletea ni tofauti. Kwa nini mimi kama Mtanzania nisilalamike kwamba hizi pesa tunalipa hatujui mahali zinakwenda? Na wanajua this. Kwa hiyo milioni 19 hii, si umeona? Kwa hiyo hiyo kitu mheshimiwa inatuogopesha.